Top 20.
Hapa Mwakatobe ni aje?
Pamoja sana.
Harakati vipi mzee wangu?
Freshi.
Karibu sana bwana kwenye kipindi pendwa kabisa cha Watanzania. Nafikiri ndo mara yako ya kwanza leo unaingia Top Plus TV.
Shukrani, shukrani. Ya, ni mara yangu ya kwanza.
Karibu sana.
Shukrani.
Mwakatobe limekujaje mzee wangu?
Mwakatobe ni jina la ukoo.
Okay.
Ya.
Ni mara chache sana kuona watu wakitumia majina yao halisi kwenye kazi zao. Ilikuwaje kwako?
Mimi jina langu halisi ni Deogratias. Na tangu nimezaliwa mpaka nakuwa nilikuwa ni mtundu sana.
Okay.
Alafu kila kinachofanyika hata mtu kikitokea tutasikia kafanya Deo. Deo ni jina jepesi tu lina herufi tatu. Kwa hiyo nikawa nachekecha, nikaona mtu rahisi sana kutamka mdomoni Deo. Hata akitaka kumtuma mtu, akitaka kutuma mtu, tumekaa watoto wengi, lakini anachofikiria Deo, nenda dukani, Deo fanya hivi. Nikachekecha, nikaona jina langu ni jepesi, alafu mimi jina la ukoo hili Mwakatobe ni gumu.
Okay.
Nikasema ngoja nitumie hili jina la Mwakatobe hili kwa sababu la Deo kidogo linakuwa jepesi kwa watu, yani na watu wamekuwa wananipenda sana tangia utotoni. Kwa hiyo kinachotokea chochote ni Deo, si na nini Deo. Nikasema nikitumia hili jina gumu kidogo mtu anakaa kulifikiria kwanza Deo, yani anakaa kufikiria mwaka nani, Mwakatobe, Mwakatobe.
Mwakatobe.
Umeona linakuwa gumu kidogo, basi ndo nikaenda nalo hilo hivyo.
Asili yako ni kutokea mkoa gani?
Mbeya.
Okay, Nyakyusa.
Nyakyusa.
Nyumbani kabisa huko sehemu gani pale mzee wangu?
Ni Tukuyu, wanapaita Mwakaleli.
Okay. Mwakaleli. Mwakaleli, Mwakatobe. Hilo Mwakaleli ni jina la mtu au?
Hayo ni majina.
Hivi kwa nini inakuwaga mwaka mwaka?
Mwaka mwaka ni nani?
Yaani mwaka maana yake ni nini? Mwaka. Hiyo mwaka mwaka. Mwaka Tobe.
Ni aina tu ya mfumo ambao wamejiwekea wazee wetu wa zamani. Kwamba kuna wanajiita Mwakatobe, si Mwakipesile, si mwaka nani nani hivyo hadi mwaka mpya.
Hivi kuna mtu anaitwa Mwaka Mpya?
Yupo
Huyu alizaliwa tarehe 31.
mwaka mpya ndugu yetu.
Ni ndugu yake na Mwakatobe.
Huyo kuonekana kwake mpaka siku ya pilau.
Serious?
Mafataki yanapigwa na nini ndo anakuja mwaka mpya ndugu yetu yule.
Ah, okay, ni ndugu yako kabisa. Okay.
Dam dam.
Sawa. Mimi nataka kufahamu safari ya Mwakatobe kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ilikuwaje?
Kama nilivyokuambia tangia utotoni nilikuwa ni mtu wa kukubalika, alafu ni mtu wa vituko. Mtu mwingine anatamani tu kukuona, mwingine anatamani kuona unacheka, una enjoy, kwa sababu kuna wengine wakawa wananishauri, wewe kwa nini usiende Dar, kuna watu wanaigiza. Umeona? Kwa nini wewe usiende kupambania kule? Ukikaa hivi kipaji chako kinakufa, tunakuwa tunakuona sisi tu, tuna enjoy sisi tu. Hebu toka kidogo. Ndo nikachekecha nikaona hata ngoja niingie town.
Kipindi hicho kulikuwa na ndugu. Yaani mimi nataka ile safari. Tunatoka Mbeya pale stendi pale Mbeya, Mwanjelwa pale eh? Kwa hivi pembeni.
Tukuyu. Ndio.
Ah, okay. Wewe ulienda kutokea Tukuyu sasa kule. Sawa. Ile safari unatoka Tukuyu sasa kuja Dar es Salaam. Nataka kujua hii safari ilikuwaje. Maana tushapiga na story na kina Mtafya naye ni wa kule kule.
Ndio.
Yeye alishatuambia safari yake, alipanda lori na nini na vitu kama hivyo. Wewe ilikuwaje hii safari?
Mimi safari yangu kwanza ilikuwa ni nyepesi tu kwa kuwa nilikuwa watu wananikubali. Mimi nilichokifanya nilichekecha nikaona kweli da naweza nikaenda nikafanyia jambo, japo sina ndugu sina nini, lakini hata nikifika nitafanya kitu. Kwa hiyo nikatoka kwenye kule kuna watu wanalima viazi, kuna watu wanalima ndizi, nikavizia siku malori yale ya ndizi yanatoka na mimi nikaungana nayo, nikawaelezea, akaniambia freshi, wewe dandia twende.
Ulikuja free kabisa.
Bure kabisa kitonga kama ganda la ndizi.
Ukaseleleka.
Nikafika sina ndugu sina nini. Yule yule alonileta yule nilichekecha nikaongea ongea naye akanipa kihela kidogo. Kwa hiyo nikapata hela ya kula na nini. Nadhani nilifika, nilitembea tembea mpaka nikafika sehemu moja hapa panaitwa Magomeni.
Magomeni hapa.
Magomeni pale kabla hujaenda sehemu Magomeni hapa kati ukishuka hivi kuna kibonde, kuna sehemu panaitwa Mkwajuni. Sasa hapa kapa katikati hapa kuna
Mkwajuni, yes. Ah, Morocco Hoteli pale. Kanisani kwa mbele.
sio Moroko.
So Moroko kule ya Kinondoni kuna Moroko Hoteli hapa, ninamaanisha Magomeni kanisani kwa hapa mbele kabla hujamaliza kile kibonde.
Sio Moroko ile ya kule, ehe. Ndio zamani palikuwa na hospitali pale.
Yes.
Ile kanisani pale pale kanisani kwa pembeni hapa kuna sehemu zamani watu walikuwa wanauza chips pale.
Yeah, ndo hapo sasa ndo Moroko Hoteli sasa hapo.
Basi mimi nilipofika pale nika sina pa kufikia wala nini. Kwa hiyo nikavizia usiku umefika, mimi nikalala pale wanakouza chips pale. Wao wenyewe wamemaliza shughuli zao wanafunga, nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, nikawa kama mwenyeji, wakaniuliza bwana nini na nini. Nikawaelezea mimi nimekuja kupambana, sina mwelekeo. Basi wakanipa ile kazi ya kumenya menya viazi kunini, nikawa namenya, nafanya harakati, nikienda kwenye harakati zangu za sanaa, nikimaliza narudi naendelea kumenya. Yani ikawa kama sehemu ya familia, nikawa nalala pale, nikapata pata hela na nini, nikaingia kule kule Magomeni, kuna sehemu kuna bonde hivi, bondeni kabisa, nikapata kichumba, nikawa nalipia 5,000, lakini hicho kichumba hicho mvua ikinyesha hapakaliki.
Chekeche.
Bati chujio. Basi tukawa tunaishi, naishi hivyo hivyo nini, maisha yanaenda, tunapambana.
Okay. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Kitambo. Ni muda mrefu, ni muda mrefu.
Okay. Ukumbuki mwaka sahihi kabisa.
Ya, ni muda mrefu.
Sawa. Tumekuwa na mwendelezo wa watu wengi sana kutoka mkoani huwa wanaamini kabisa kwamba sehemu ya kutoboa ni Dar es Salaam. Lakini wako ambao wanasema kwamba hata ukibaki kule unaweza ukatoboa. Kwa Mwakatobe na hii ikoje? Baada sasa kuja Dar es Salaam kuona hustling zake, unaamini kabisa kwamba hata watu ambao wanatutazama saa hizi kwamba ukibaki huko huko ulipo unaweza kutoboa, au na wewe unaungana na wale wengine wa kusema kwamba bwana lazima uje Dar es Salaam ili ndio uweze kutoboa?
Kwa zamani ilikuwa ni lazima uje Dar es Salaam ili upate connection na vitu vingine, ila kwa sasa hivi sio lazima kuja Dar es Salaam kwa sababu dunia ujue ni kama kijiji. Utandawazi sasa hivi simu yako ndo kila kitu. Unaweza huko huko ulikokuwa kijijini ukalima mpunga wako ukapata zako hela ukaenda kununua simu hata kama ni iPhone kubwa inapiga picha vizuri, ukajiunga na mitandao ya kijamii kwa mfano YouTube, sijui TikTok, wapi wapi, ukaanza kujichetua au ukafanya content yako yoyote unayoielewa wewe, na pia ukafanya jambo na watu wakakuona, wale wale ambao wako mjini wakakutafuta.
Okay. Kwa sio lazima uwepo uje town ndo nani ndo uweze kufanya vizuri.
Sasa hivi kwa sasa hivi sio swala.
Sawa.
Top 20.
Mshikaji wetu bwana, watu wengi wamemfahamu kupitia neno moja ambao wewe Zuchu tu, wewe mchumba tu na vitu kama hivyo. Tutakuja kuzungumza hiyo habari ya hiyo nani ambao wao wanapenda kutumia. Mwakatobe alikuwa anafanya vitu vingi sana kwenye masuala ya uigizaji, lakini moja kati ya scene ambayo inakupa umaarufu mkubwa sana ni scene ambayo una act kama mganga sometimes, wakati mwingine kama mchawi na vitu kama hivyo. Zamani kuna watu ambao walikuwa wanafanya hivyo, akina Mzee Jengua, kwapo mama yetu Bimwenda mpaka sasa hivi bado yupo. Watu walikuwa wanawachukulia kwenye engo ya utofauti kabisa. Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba wale ni wachawi na vitu kama na Bimwenda alishasema ashakujaribiwa pia na wachawi kumloga kwa sababu wakiamini kwamba yeye labda ni mchawi na vitu kama hivyo. Kwako haijawahi kukuletea shida hii?
Mimi kabla sijafanya hii karakta ya kucheza ya uchawi, niliangalia changamoto gani wanapata ambao watu wanafikisha ujumbe kwa kucheza kama mchawi. Umeona? Nikaangalia changamoto hizo kweli nilizipata, niliziona kutokana na watu wanavyopata, basi nikasema ili kufikisha ujumbe, kwa sababu kuna watu wengine anafikiria mtu anavyoigiza kama mchawi anakuwa labda ni mchawi kweli au ni vipi. Ili kufikisha ujumbe nikafikiria nikasema nafikisha ujumbe lakini lazima niweke kama comedy fulani kionjo. Ndio maana nika nacheza kama mganga lakini naweka kionjo fulani ambao mtu anaenjoy, anaelimika pia. Kwa hiyo kwa mimi sijapata changamoto, sijawahi kupata changamoto, lakini hata mtu ambaye anatazama anaelimika kwamba huyu kacheza kama mchawi, lakini uchawi wake unafurahisha. Zamani ilikuwa mtu anacheza kama mchawi alafu anaogopesha. Umeona, unaweza ukacheza kama mchawi lakini mtu akawa anakuogopa kwenye nyanja nyingine. Kwa mfano umekutana naye sehemu yoyote anaogopa, huyu mchawi kweli. Lakini mimi nilitengeneza tofauti.
Okay.
Nilitumia kipaji changu kutengeneza tofauti, hata mtu akiangalia huyu kacheza kama mchawi lakini huyu mieusho huyu ana fly, ana enjoy. Mwamba unajua sana, umepita mule mule.
Okay.
Umeona?
Sawa, kwa ile kujaribiwa na wewe haijawahi kukutokea kabisa.
Hapana, hapana.
Okay.
Hapana.
Sawa. Ile hivi ile neno Zuchu, we Zuchu tu, we mchumba tu, ilitokana na nini hii? Yaani ilikuwaje mpaka sema hivyo ngoja tukutumie we Zuchu, we mchumba tu na vitu kama hivyo?
Ni moja ya ubunifu katika ile ile nilokuambia harakati ya kuweka vionjo. Unajua unaweza ukapewa kitu, ukapewa character, cheza kama fulani, lakini ile character inatakiwa uivae na uvae uhalisia. Mimi nilifikiria nikaona sawa, navaa uhalisia, ngoja nipite na kitu hichi hapa, ndo nikapita kitu cha kusema we mchumba tu, we Zuchu tu.
Okay. Kuna engo yoyote Kingwendu amewahi kukufanya wewe uwe hapa ulipo sasa hivi?
Hapana, hapana. Yeye ana talenti yake, mimi na talenti yangu.
Hajawahi kukuinspire kwa namna yote ile? Maana kuna siku nilikaa na washikaji wakasema, Mwakatobe bwana, ukimwangalia kiundani, yani kama Kingwendu fulani hivi, kuna engo fulani za ukingwendu anaingia na vitu kama hivyo. Ameshawahi kukuinspire labda kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, mimi ninachokifanya mimi natengeneza uhalisia wa kitu. Kwa hiyo inabidi kama naigiza hivi inatakiwa nivae character fulani. Ndio maana ukiniona unaweza ukaniona niko kwenye character tofauti. Mara naonekana Zinga, umeona? Mara naonekana Ntiba, mara naonekana hivyo kama mganga. Kuna zingine inacheza kama muuni, zingine inacheza. Kwa hiyo navaa character tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti. Labda tu ni mashabiki anavokaa na kuangalia na kuchekecha. Kila mtu ana maono yake.
Alright.
Yeah.
Karakta gani ilishai kukupa changamoto sana kwenye kuigiza?
Changamoto kwenye upande upi yani?
Wewe ufanyaji?
Hapana. Hapana.
Karakta ipi unaipenda sana kucheza?
Mimi karakta yoyote mtu akinipa naivaa na naicheza. Ila mashabiki wenyewe ndio wanakuwa wanataka bwana, karakta fulani wewe piga hiyo hiyo. Umeona? Lakini mimi karakta yote naicheza na watu wanaenjoy.
Alright. Umebase sana kwenye YouTube channel mzee wangu. Tunaweka sana huko clip zetu na nini. Sasa hivi tunaona vijana wengi sana wanafanya zile comment za Instagram na vitu kama hivyo. Tutegemee labda siku moja kumuona Mwakatobe naye kuingia huko, kubase sana huko.
Kwenye Insta mimi nafanya Insta, nafanya TikTok na nani zinaenda Insta, TikTok nafanya pia na YouTube naendelea kufanya.
Okay. Na ni kitu gani ambacho watu hawakijui kabisa na huwa wanakichukulia tofauti kutoka kwako?
Watu ambacho hawakijui wanachukulia tofauti ni kwamba mtu mwingine anajua kwamba Mwakatobe muda wote ni mcheshi, ni mtu wa nini, lakini kuna muda mwingine nakuwa niko serious, nakuwa ni mpole kabisa, na watu hawajui kama ni mpole mpaka mtu akiwa karibu na mimi ndo anasema, kumbe huyu mpole. Lakini tukiwa tunaigiza tuna nini, anasema huyu mwamba ana vituko, ana nini, ana nini hivyo.
Top 20.
Mwakatobe nafikiri ulikuwa unafuatilia ile mwenendo wa game zamani la comedy na sasa hivi. Tofauti yake ni nini zamani na sasa? Lakini pia wapi vijana wa sasa pia wanafeli, unatamani wapafanyie kazi ili tufike mbali zaidi? Maana tumeona mara chache sana Watanzania kuitwa nje ya Tanzania kwenda kuperform. Tumeona watu wachache sana wanaenda, tofauti labda na wenzetu labda Nigeria wanaitwa sana, watu kutoka Kenya wakina Eric Omondi wanaitwa sana sehemu nyingine, tofauti na sisi. Hayo maswali mawili.
Nikizungumzia comedy ya zamani na sasa hivi, ya zamani kidogo ilikuwa inayumba. Kwa mfano, mtu Utofauti wake ni mtu mpaka anavaa makorokoro, mwingine matakataka, mwingine anajipaka madude usoni, umeona eh? Ila sasa hivi imebadilika, imekuwa ki-international. Mtu anaweza akavaa suti na akachekesha watu wakaelewa, mtu akafanya kitu ambacho kinakuwa kizuri, kiko smart.
Okay.
Huo ndo tofauti. Na tukizungumzia kwenye swala la kutaka kupeleka international, turudi sasa kwenye umoja na ushirikiano. Watu wakiwa wamoja, wakiwa wana share idea, wana share mawazo, wanaweza wakafika mbali zaidi, lakini pakiwa hamna umoja panakuwa ni kipengele pia.
Okay. Umoja, kwa umoja upo saizi.
Umoja upo lakini sio kivile. Kuna ile hali ya umimi, hali fulani ya umimi, ila watu wakiungana wakisema tufanye jambo. Unajua wasanii wa comedy ni wachache sana, ni wadogo sana, sio wengi. Kwa hiyo wakiwa pamoja wakawekwa sehemu moja, kinatoka kitu kizuri sana sana, na maendeleo yanakuwa makubwa sana.
Okay. Na mabrother wengi ambao wanafanya comedy zamani wanasema hawa vijana sasa hivi hawafanyi comedy. Wengi yani wameingia ingia tu, wengine sio comedian, ni mtu tu amefanya kitu cha ajabu kimewachekesha watu, basi wanamweka kwenye category ya comedian. Wewe kwako Mwakatobe ikoje? Ni kweli kwamba kuna watu wanafanya vitu vyao vya ajabu huko, vingine mtu chawa huko anafanya uchawa wake huko, naye anawekwa kwenye engo ya comedian?
Hapana, hapana. Unajua kila mtu ana talanta yake. Kumchekesha mtu sio lazima ufanye vituko, ufanye nini, umeona? Na kila mtu ana shabiki yake. Unaweza ukafanya jambo watu wakalipenda na wakawa wana enjoy, wanacheka, wanatamani kukuona. Kwa hiyo usije ukasema kwamba sijui comedy ya nini, sijui unasema ya nini ya zamani.
Ya zamani ndio ilikuwa ndo, yani vijana wa sasa hivi hawafanyi comedy wengi. Unakuta mtu wanaofanya comedy ni wachache, wengi ni watu ambao huko wanafanya uchawa au nini huko mambo yao mengine, lakini kwa sababu yamemchekesha mtu ndo anawekwa kwenye category ya comedian.
Hapana, hilo mimi nalipinga.
Kwa hiyo mabrother wanawaonea vijana wa sasa hivi.
Sasa hivi vipaji vipo na tangu zamani vipaji vipo, kikubwa tu ni kwenda na wakati na nyakati zinabadilika, lakini comedy zinazoenda sasa hivi ni za kiinternational, umeona eh?
Okay. Okay.
Na mtu hatumii nguvu sana, lakini zamani mtu alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kuchekesha.
Okay. Zamani walikuwa wanatuforce kucheka.
Unamforce mtu acheke, umeona eh? Lakini sasa hivi mtu hatumii nguvu sana.
Okay. Mwakatobe ukiacha kuchekesha, ni kitu gani nyingine ambacho anaweza kufanya watu sisi hatukijui kabisa? Talent nyingine kutoka kwa Mwakatobe.
Kula.
Hivi nikikuweka wewe na Kazoa, nani kwa master?
Mi master. Mi nakula kweli kweli.
Kazoa kuwezi eh?
Na kwenye swala la matonge, nakula. Nakula sana.
Unaondoka kilo ngapi hivi? Maximum.
Kwa sasa hivi na maintain, lakini inategemea. Yaani kama hapo zamani nilikuwa nikila, mimi nakula kweli kweli. Sufuria 3, 4, jaba 7.
Na hapo anatudanganya Mwakatobe bwana.
Naondoka nazo. Lete jaba. Chakula mimi si tenki zima limejaa.
Yeah,
Napita nalo.
maximum kilo ngapi tunaweza kwenda? Zamani ilikuwa
Da, inategemea ndugu yangu.
kilo 2 unaenda kabisa.
Mbili mbona ndogo? Yaani kama naziamulia kabisa nakaa kuna muda fulani nakaa ni kama sijala tangu asubuhi au sijala tangu jana usiku. Hapo utalia mwenyewe.
Au unasema hichi nini? Alright. Yupi comedian wako bora wa muda wote? Nataka watatu. Comedian bora wa muda wote. Yaani hata uamshe usingizini hao ndo utawataja.
Eddie Murphy.
Okay. Wa kwanza wewe.
Eddie Murphy, wa pili Mr Bean. Ya, au mimi ndo watu ambao nawakubali.
Kwa ndani
Kwa hapa makomedian wote kwangu mimi ni bora, sababu niko nao pamoja.
najua kuna kuaga na bora afu kuna bora zaidi.
Wote mimi nawaona bora zaidi makomedian wote.
Okay. Hivi tunaweza kuweka level moja, let's say labda Mzee Majuto na Nanga tukawa the same level eh? Kwako. Au labda Bambo na Shafi.
Ukizungumzia Mzee Majuto unazungumzia king wa comedy.
Sasa ndo nilikuwa nataka hivyo, yani kwamba yupi comedian wako bora muda wote?
Kwa sasa hivi yani kwa hapa basi Mzee Majuto.
Hata kama ambao wamefariki, yani nazungumzia hata kwa legends zile.
Mzee Majuto.
Okay.
Mzee Majuto.
King. Ni movie ipi ya Majuto ambayo unaikumbuka ilishawahi kukufanya ujisikie fresh, yani ufurahi na vitu kama hivyo?
Inye ndembe ndembe hatari.
Nyendembe ndembe. Alright.
Inye ndembe ndembe. Na niliforce sana mpaka nikawa na nilishawahi kuigiza na Mzee Majuto zamani sana.
Okay.
Ukiingia YouTube kuna movie moja inaitwa Kivuli cha Binamu. Nilicheza kama mchungaji hivi. Nilishawahi kuigiza na Mzee Majuto, tulikaa tukaongea mengi sana. Yeah.
Unasema ulishawahi kuforce kufanya na Mzee Majuto.
Zamani sana. Zamani sana.
Haikuwa ngumu sana?
Ugumu ulikuwepo. Ugumu ulikuwepo kwa sababu nilikuwa kila nikimpigia, yeye alikuwa anaishi Tanga. Kwa hiyo kila nikimpigia ananiambia bwana bado niko Tanga, nikirudi.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu nilikuwa nikiongea naye, naongea naye vizuri. Muda mwingine ananiambia, saa nyingine anapokea mwanae mwingine. Umeona? Akajaga Dar es Salaam tukaonana. Sema kipindi kile hali yangu ilikuwa ngumu ya maisha na nini.
Mfuko pangu pakavu.
Kwa hiyo nikamwambia jamani nitafutieni hata sini moja nipite. Wakaniambia hapa kuna sini ya mchungaji utaweza? Nikamwambia mimi naweza, naipita vizuri. Nikapiga ile sini ya mchungaji. Nakumbuka alikuwa kwenye hiyo Kivuli cha Binamu alikuwa anacheza Layu humo, alafu kuna Mzee Majuto mwenyewe, si kuna nani. Ilikuwa sini moja tu. Nikaipita, nilipopita vizuri yule mwenye story akasema wewe pita pita basi hata sini mbili tatu hapo.
Okay.
Nikapita zile, akawa amenogewa mwenyewe anasema bwana umepita kama mchungaji kweli.
Okay.
Basi tukapiga.
Kitu gani unakumbuka kwa Mzee Majuto?
Tuliongea mengi sana. Ninachokumbuka ni usia tu, aliniambia kama unapambana pambana kweli. Hii ni kama ngoma, nakwambia ukitaka kuona uondo wa ngoma uingie ucheze mwenyewe. Na kama ushaamua kuingia kucheza inatakiwa upambane.
Alright.
Kuna mengi sana tuliongea.
Sawa. Moja kati ya watu ambao alishawahi kuzungumza kufika mbele kabisa na akasema kwamba hajawahi kwani kuanza sini mwanzo mpaka mwisho Mzee Majuto akiwepo ni JB Jacob Steven. Anasema yeye mara nyingi zile scene za nakwenda kwa mwanangu, shikamoo mzee, huwa yani lazima arudie mara nne nne, sababu mzee alikuwa ni mtu fulani hivi hata akikuangalia tu unacheka. Kwako ije kuia ugumu kwenye hiyo engo ya upasta, afu mzee yuko pale anakuangalia
Kwa mimi haijaniwia ugumu. Haijaniwia ugumu.
na wala hukurudia.
Hapana, kwa sababu mimi mwenyewe ni yeye mwenyewe kwanza tulivyokuwa tunaigiza aliniambia una kipaji kikubwa sana. Kipaji kikubwa sana, utafika mbali. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa ni kama rafiki, tukawa kama tumezoeana. Yaani tumekutana siku hiyo hiyo, tumezoeana siku hiyo hiyo, tukafanya kazi.
Yeah, Top 10. Top 20.